Yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia kipindi pendwa cha mapishi. Na tutakuwa sote kwa muda nusu saa kujionea mwenyewe kitu gani ambacho tuko nacho leo kupitia hapa Mahanjumati. Na Mahanjumati basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo kupitia Mahanjumati tuna pishi la butter chicken ambalo tutalisave na jeera rice. Kwa nikusihi tuwe wote kwa muda wote huo wa nusu saa ujionee mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, kwa mahitaji ambayo utahitaji kutayarishia pishi letu la leo ambalo leo tunatayarisha basi butter chicken pamoja na jeera rice. Kwa upande wa jeera rice ni kwamba utahitaji bizari nyembamba ambayo hii kwa Kihindi ndio inaitwa jeera. Kwa hiyo basically huu wali ni wali wa bizari nyembamba ambao utahitaji bizari nyembamba pamoja na mchele. Huu mchele ni kikombe kimoja na mchele wa basmati tumeuosha na uko tayari. Kisha tutachemsha tu na maji, chumvi na mafuta. Baada ya hapo, mahitaji ya kutayarisha butter chicken ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na kuku, utamkata vipande vidogodogo. Kisha kutakuwa na spices mbalimbali kwa ajili ya kuchanganyia ndani ya hii butter chicken, ambayo utahitaji kuwa na garam masala, bizari nyembamba ya unga, coriander powder yani giligilani ya unga, pilipili manga, bizari ya manjano, tutaweka pia kitunguu saumu, tangawizi na chumvi. Lakini kama nilivyokuambia hii ni butter chicken, kwa hiyo tutatumia siagi pamoja na nyanya, kitunguu maji, majani ya giligilani kidogo pamoja na ndimu. Pia kwenye marination ya hii kuku tutaweka mtindi kidogo, lakini kwenye sauce yenyewe ya butter chicken tutatumia fresh cream. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji ambayo yatakamilisha pishi hili la butter chicken ambalo tutaliserve na jeera rice ama wali wa bizari nyembamba. Kwa kwanza basi tutaanza kuandaa wali. Tutawasha jiko na baada ya hapo tutaweka mafuta vijiko viwili vya chakula, na hautakiwi usubiri mpaka mafuta yapate moto ndio uanze kukaanga bizari nyembamba, kwa sababu ukiweka kati mafuta tayari yameshapata moto, zile bizari nyembamba zitaungua na kupoteza harufu yake. Kwa hiyo unatakiwa ukishaweka tu mafuta moja kwa moja tutaweka na bizari nyembamba, na kama kipimo cha mchele basi ni kikombe kimoja, hii bizari nyembamba tutaweka kijiko kimoja tu cha chai. Utaona wakati mafuta yanapata moto na hii bizari itakuwa yenyewe inaanza kujikaanga. Kwa hiyo hapo sasa utaacha inajikaanga mpaka itakapoanza kutoa aroma, ndio tutaweka mchele. Ni muhimu kuweka bizari nyembamba kabla mafuta hayajapata moto. Kama nilivyokuambia tunatumia mchele wa basmati, lakini sio lazima sana kutumia mchele huu. Unaweza kutumia mchele wa aina nyingine yoyote na kipimo kitakuwa kile kile. Kama utatumia mchele kikombe kimoja, kama mchele ni kikombe kimoja, basi bizari nyembamba tutatumia kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Kwa hiyo hicho ndio kipimo kwa kutumia mchele wa aina yoyote kupikia pishi hili la jeera rice, ama unaweza kuita wali wa bizari nyembamba. Kama unavyoona tayari zimeshaanza kukaangika. Utaziacha kama sekunde 10 tu, kwa sababu hazitakiwi ziungue. Kisha tutaanza kuweka mchele. Tutaweka chumvi Nusu kijiko cha chai. Na baada hapo sasa ndo tutaweka maji ya moto. Na kwa sababu mchele ni kikombe kimoja, maji tutaweka vikombe viwili. Na hicho ni kipimo kwa aina yoyote tu ya mchele ambao unataka kupikia wali. Sio tu kwa pishi hili, lakini pishi lolote ambalo unapikia wali, ina maana kipimo chake kama mchele utatumia kikombe kimoja, basi maji utaweka vikombe viwili. Na haimaanishi kwamba una double, hapana, unaongeza tu 1 extra cup kwa kipimo cha mchele. Kwa maana kwamba ukitumia vikombe viwili vya mchele, maji utaweka vikombe vitatu. Kama mchele ni vikombe vinne, maji yatakuwa vikombe vitano. Kwa hapo tutaacha inaendelea kuchemka mpaka utakapokaukia maji. Na wakati huo basi, kwenye process ya kutayarisha butter chicken, yenyewe kuku kwanza anatakiwa umfanyie marination na baada hapo ndo utaanza kumpika. Lakini kwenye kugarnish pishi letu mwishoni tutamwagia na vitunguu maji kwa juu, kwa sababu kwenye mchuzi hatutaweka vitunguu maji. Kwa hiyo wakati tunataka kumarinate huyu kuku, tutakaanga kabisa vitunguu pembeni, ili wakati vitunguu vinakaangika huku tunaendelea kumarinate kuku. Kwa hiyo utawasha mafuta kiasi, yaani utaweka mafuta kiasi ili tuanze kukaanga vitunguu. Na hivi vitunguu unatakiwa uvi deep fry, kwa maana kwamba unakaanga katika mafuta ambayo vitunguu vitazamia ndani. Utavikaanga mpaka vitakapokuwa brown, tutaviweka pembeni kwa ajili ya kuchujia mafuta. Kuhakikisha mafuta yamepata moto vizuri kabla ya kuweka vitunguu maji. Na kama ulivyoona vitunguu maji hivi unavislice, hautakiwi uvichop kwa sababu mwisho wa siku tutavimwagia juu ya wali kama vile decoration, lakini pia vitaongeza ladha katika hili pishi. Okay, wakati mafuta yanaendelea kupata moto kwenye hii kuku sasa, marination yake ni kwamba tutaweka kwanza chumvi kijiko kimoja cha chai, tutaweka na pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Tutachanganya kwanza kabla ya kuweka mahitaji mengine. Kwa mafuta yako tayari, kwa tutamimina hivi vitunguu. Hapo tutaviacha vikaangike mpaka viwe vya rangi ya brown, lakini hakikisha visiwe vyeusi vikaungua. Vikiwa vyeusi vitabadilisha ladha na chakula kitakuwa kichungu. Hii kuku kwanza utaitia chumvi na pilipili manga. Teka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai, tangawizi kijiko kimoja cha chai. Baada hapo sasa ndio tutaanza kuweka bizari zifuatazo. Tutaweka garam masala kijiko kimoja cha chai pia, bizari nyembamba ya unga kijiko kimoja cha chai, giligilani ya unga kijiko kimoja cha chai, pamoja na bizari ya manjano nusu tu kijiko cha chai. Tutachanganya vizuri kabla ya kumimina mtindi, kuhakikisha kwamba hizi spices zimeingia vizuri kabisa kwenye kila kipande cha kuku na pia iingie pande zote mbili. Na baada ya kuchanganyika vizuri sasa tutaweka mtindi nusu tu kikombe. Kama utatumia kuku mzima basi utaweka mtindi kikombe kizima. Na wali kama unavyoona unaendelea kuchemka, lakini bado haujakaukia maji, kwa utauacha uendelee kuiva. Kama unavyoona tayari hii kuku imeshakolea vizuri marination. Kwa tutaiacha pembeni kwa muda dakika kama 10 mpaka 15, kisha tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea sasa kuipika. Na vitunguu kama unavyoona navyo tayari vimeshaanza kubadilika rangi.
Kwa hiyo tutakuwa tunavikoroga koroga ili visipate kuiva upande mmoja. Unatakiwa unaviturn ili viive vizuri pande zote mbili. Na kwenye hii dish ya butter chicken sio lazima sana userve na jeera rice. Unaweza tu ukaserve na plain rice, yani wali wa kawaida tu mweupe, ama wali wa mboga mboga, ama unaweza ukala na naan bread ama chapati, chochote unachopenda mwenyewe, sio lazima iwe jeera rice. Hapo viko tayari, kwa tutavitoa kwanza vichuje mafuta, na baada ya kuchuja mafuta ndio tutaviweka pembeni kwenye sahani ambayo tumeweka tissue ama unaweza kuweka paper towel kwa ajili vikauke. Yaani vinatakiwa uvitandaze ili vipoe na vikauke. Ukiviacha sehemu moja vimelundikana, vitatengeneza mvuke wa joto, alafu vitunguu vyako vitakuwa haviko crunchy. Hii process hata kwenye vitunguu vya biriani basi unaweza ukafanya hivyo hivyo. Unatakiwa uviache vichuje mafuta, na baada hapo sasa tutaviweka pembeni ili viwe crunchy. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea na pishi letu hili la butter chicken, ambapo tayari tumeshafanya marination na wali huko jikoni unaendelea kuiva taratibu. Baada ya muda mfupi tukirudi break, nitakuonyesha jinsi gani ya kumalizia pishi letu la leo, ambapo leo tunatayarisha butter chicken. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Leo kupitia Mahanjumati tunatayarisha butter chicken, na kabla kwenda break tayari tulishafanya marination katika hii kuku yetu ambayo tumetia chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, bizari nyembamba, garam masala, binzari ya coriander powder, yani unga wa giligilani ya unga pamoja na bizari ya manjano, kisha tukaweka na mtindi. Tumechanganya vizuri na sasa iko tayari kwa ajili ya kupika. Na kwenye pan tutaweka siagi, tutaweka takriban vijiko vitatu. Pia tutaweka na mafuta kidogo tu kama kijiko kimoja cha chakula. Na baada ya hapo sasa tutaanza kukaanga hizi kuku. Kama ulivyoona hatuweki mafuta mengi kwa sababu tunataka ijikaange bila kuacha access ya mafuta. Na unatakiwa uweke bila kuchuja hii marination ya ziada, kwa sababu kiingia humu ndani ndio tunachokitaka tupate ile sauce ya hii marination. Na tumeweka butter kwa sababu hii ni butter chicken, tunataka flavor inayoingia ndani ya hii kuku iwe na harufu ya butter na sio mafuta. Hii marination iliyobaki pia tutaitumia hapo baadaye. Tutaacha na inaiva upande mmoja, baada ya dakika 3 tutageuza na upande wa pili. Na wakati huo basi tutasaga katika blender, tutaweka nyanya, tutaweka na hii marination iliyobaki.
Tutasaga huu mchanganyiko wote kwa pamoja. Kwa huu mchanganyiko pia tutauchanganya katika hii butter chicken yetu, lakini kwa sasa tutaacha kwanza hizi kuku zinaiva taratibu. Tutakamulia ndimu wakati tayari iko kwenye pan. Wengine wanaweza, ukipenda unaweza kuchanganya kwenye marination, lakini mimi huwa napenda kuiweka kwa juu ili wakati tayari imeshatengeneza huu weupe, hii ndimu itaingia vizuri zaidi. Tutaacha kwanza upande huu, tukigeuza upande wa pili tutaweka tena ndimu. Tutaacha sasa hapa inaendelea kuchemka taratibu. Upande wa pili hapa tunatengeneza jeera rice. Na jinsi tulivyopika huu wali ni kwamba tuliweka mafuta pamoja na bizari nyembamba kijiko kimoja cha chai, na baada ya kukangika vizuri tukaweka mchele kiasi cha kikombe kimoja. Alafu baada ya hapo sasa tukaweka maji vikombe viwili pamoja na chumvi. Na kama unavyoona tayari umeshaiva, kwa tutafunikia ili ukauke na mvuke tu peke yake. Huku kwenye kuku tutamimina huu mchanganyiko wa marination ambao ilibaki kwenye kuku pamoja na nyanya. Na baada hapo sasa tutaacha unachemka taratibu mpaka utakapokaukia kabisa hii sosi yote. Mwisho tutamalizia kwa kuweka cream. Kwa sasa tutaacha hizi nyanya ziendelee kwanza kuchemka mpaka ziive na huu mtindi, na baada ya hapo basi hii kuku pia itakuwa tayari imeshaiva vizuri. Tutamalizia kwa kuweka cream na tutaanza sasa kuset katika sufuria yetu ambayo tutasevia, ambapo kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, leo tunatayarisha hii butter chicken ambayo tutaisave pamoja na hii butter chicken tutaisave pamoja na jeera rice. Kwa sasa tutaacha inaendelea kuchemka taratibu, na baada ya muda mfupi basi nitakuonyesha kitu gani kitakachofuatia juu yake. Kwa sasa tunaacha kwanza nyanya zichemke, kisha tutaongeza kidogo spices kwa ajili ya kuongeza ladha. Endelea kwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, na sasa tumerejea tena. Kama unavyoona butter chicken yetu inaendelea kuiva taratibu. Kwa sasa tutaanza kuweka spices kidogo. Tutaweka bizari nyembamba. Hii ni bizari nyembamba ya unga. Tutaweka na giligilani ya unga. Tutaweka na bizari ya manjano kidogo tu kama robo kijiko. Kisha tutachanganya vizuri na kuacha endelee kuchemka kidogo tu kabla ya kuweka cream. Na kama unavyoona moto nimepunguza huko medium ili ipate kuchemka taratibu na kuweza kuiva mpaka ndani. Na sasa basi tutaweka cream. Hii ni cooking cream ambayo tutaweka kiasi cha kikombe kimoja. Hapo tutaacha inaendelea tena kuchemka kama dakika 5 hivi mpaka itapokuwa imekuwa nzito kabisa. Nitakuonyesha jinsi gani sasa ya kuipangalia katika sufuria. Kisha tutachanganya na wali, tutaufunika tena ili ukaukie ukiwa pamoja. Kwa kuwakumbusha tu basi mpenzi mtazamaji, unaweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya Mahanjumati kupitia page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online, na utakutana na vipindi vyote vya Mahanjumati, lakini pia vipindi vyote vya Mkali wa Jiko kuanzia season 1 na season 2. Na pia unaweza kutufuatilia kwenye Instagram ambapo tunapatikana kwa jina la ZainabIssa_Mahanjumati. Na ukipitia page hiyo pia unaweza kupata fursa ya kuomba pishi lolote ama ukakuta recipe zile ambazo tayari zilishawahi kuruka kupitia kipindi cha Mahanjumati. Na kama utakuwa na maoni yoyote, maswali ama ushauri, unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tafadhali tupige simu ama kutuma ujumbe mfupi na kutuambia pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia Mahanjumati ama kitu gani ungependa kiboresho zaidi kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Leo hapa tuna pishi la butter chicken ambayo tumeisave pamoja na jeera rice. Kwa wale ambao basi wameungana nasi kwa muda huu, marination ambayo tumeiweka katika kuku ni kwamba tuliweka kwenye hii kuku tumeweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi. Baada hapo basi tukaweka bizari zifuatazo ambazo ni bizari nyembamba ya unga, giligilani ya unga, garam masala ya unga pamoja na bizari ya manjano, na mwisho tukaweka mtindi. Na baada ya kumarinate vizuri tukampika katika pan na hatujamkaanga na mafuta, badala yake tumeweka siagi vijiko vitatu vya chakula. Mafuta tumeweka kidogo tu, kijiko kimoja cha chakula, na vilipopata moto tukaanza kumkaanga kuku kila upande kwa dakika 3, kisha tukamnyunyuzia ndimu. Baada hapo tukamimina nyanya, lakini ile nyanya tuliisaga katika blender pamoja na marination iliyobaki katika kuku. Tumeisaga katika blender tukamimina ndani yake, kisha tukaacha ichemke mpaka nyanya ilivyoiva. Tukanyunyuzia tena unga wa bizari nyembamba, unga wa giligilani pamoja na manjano kidogo tu. Na sasa hivi tumeshaweka cream na tunaacha inaendelea kuchemka mpaka itakapokuwa nzito. Na wakati huo basi pia tutaweka tu a dash of garam masala kidogo tu kwa juu, yani a pinch tu kwa ajili tu ya kuondoa hii harufu ya cream, lakini pia mchuzi upate kuwa na ladha nzuri zaidi. Kama mpenzi wa pilipili basi pia unaweza ukaweka pilipili fresh ama pilipili ya unga, na kama hautumii pilipili basi unaweza ukaacha kabisa usiweke, na haitaharibu ladha yoyote. Tutanyunyuzia kidogo tu majani ya giligilani kwa ajili ya huu mchuzi wenyewe kwanza kupata ladha, kwa sababu mwishoni pia tutaweka juu ya wali wakati tumeshauchanganya na hii butter chicken. Tutanyunyuzia na chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, kwa sababu kwenye kuku pia tayari tulishaweka chumvi. Na utachukua sufuria kwa ajili ya kuanza kupangilia hii dish ya leo ambayo ni butter chicken, na unatakiwa uweke katika sufuria ambayo ni see through, tunaweza tukasema ama transparent, ili unaweza pia ukasave moja kwa moja kwenye sufuria hiyo hiyo. Ama kama hauna sufuria hiyo basi sio lazima sana, unaweza tu kupikia kwenye sufuria nyingine yoyote. Tutaanza kwa kuweka hii butter chicken kwa chini. Tutaweka layer juu ya vitunguu maji.
Tutamwagia vitunguu maji ambavyo tulivikaanga hapo mwanzoni. Kisha tutamwagia na majani ya giligilani. Kama unavyoona, tushatengeneza layer yetu ambapo leo tumetayarisha butter chicken pamoja na jeera rice, na juu tumetop na fried onions pamoja na giligilani. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuonyesha jinsi gani basi tutakavyokuwa inaonekana kwenye sahani na mwisho wa picha wa chakula chetu. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari, na leo tumetayarisha butter chicken, jeera rice ambayo tumetop kidogo tu na vitunguu maji vya kukaanga na giligilani fresh. Mpenzi mtazamaji, chakula hiki kiko original yake ni India, kwa hiyo it's a Indian cuisine, lakini pia unaweza ukakisave kitofauti, sio lazima uweke namna hii. Unaweza ukapika butter chicken ukasave na wali peke yake ukawa plain, ama mboga mboga, ama kama huu tuliopika leo. Lakini pia unaweza ukasave na chakula chingine, sio wali tu. Unaweza kuwekea chapati, naan bread, hata ugali unaweza ukala na chakula hiki. Na hii ni njia nzuri ama ya kuvutia kusevia chakula hiki, lakini kama nilivyokuambia sio lazima sana ukisave kwa namna hii. Kwa unaweza kula chakula hiki for dinner ama for lunch na kinywaji chochote ambacho ungependa mwenyewe. Na niwashukuru basi wale wote ambao wamechukua nusu saa kuangalia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama utakuwa umekosa basi mwanzo kabisa wa kipindi hiki, tafadhali pita katika page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online na utakutana na kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwenye Instagram tunapatikana kwa ZainabIssa_Mahanjumati. Utakutana na recipe hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho na utaweza kuipika nyumbani kwako kwa ufasaha zaidi. Kama kawaida, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Niwakumbushe tu kipindi hiki cha Mahanjumati huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Ulikuwa nami basi Zainab Issa kwa muda wote huu nusu saa, na sasa nikutakie wiki njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.